Huyu ndugu yetu auliza, mwanamke anapokuwa katika haidhi, je, akiachwa talaka tatu zinapita ama namna gani? Tupenda kumweleza ndugu yetu kwamba talaka ndani ya haidhi inapita kama kawaida, isipokuwa katika sheria kumwacha mwanamke akiwa katika haidhi imepewa hukumu ya talaka ya bid'a, ambayo kwamba haipendezi katika sheria. Pamoja na kuwa talaka itapita, lakini mwanamume mwenye kufanya jambo kama hilo anakuwa amefanya jambo ambalo kwamba halipendezi na atapata madhambi kwa kumwacha mwanamke ndani ya haidhi. Kwa sababu mwanamke anapokuwa ndani ya haidhi na wewe umemwacha, eda yake inakuwa bado haijaanza kuhesabiwa. Eda itahesabiwa anapomaliza haidhi kama ile, anapoingia katika tohara ndio unaambiwa hiyo ni tohara ya kwanza, mpaka mwanamke amalize tohara tatu ndio atakuwa eda yake imeisha. Kwa maana hiyo unafaa umwache mwanamke wakati ambao tayari ataanza kuhesabu masiku yake na ataanza kuhesabu muda wake wa eda yake. Lakini ukimwacha katika haidhi, hahesabu ule muda aliokuwa ndani ya haidhi mpaka atwahirike, ataanza kuhesabu tohara. Lakini talaka kupita ima mmoja ama mbili ama tatu itapita kwa namna alivyoachwa. Na ushahidi ni tukio lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Saidina Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma alimwacha mke wake. Alipomwacha mke wake, Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu akaenda akamweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama akamwambia Saidina Umar, murhu liyuraji'aha wa liyutalliqha idha tahurat, muamrishe Abdullah amregelee mke wake na amwache anapotahirika. Hapa twafahamu vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni pale Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kwamba amwache atakapotahirika, ni kwamba alimwacha ndani ya haidhi. Kwa hiyo hapo twafahamu kwamba Saidina Abdullah alimwacha mke wake ndani ya haidhi, ndio akaambiwa amwache wakati atakapotahirika. Jambo la pili ni pale katika neno la kwanza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia murhu liyuraji'aha, muamrishe Abdullah amregelee. Kwa hiyo katika kuregelewa twafahamu kwamba talaka ilipita ndio ikafaa kuregelewa, kwa sababu anayeregelewa ni yule ambaye kwamba ameachwa. Lau ingekuwa talaka haikupita, ingekuwa hakuna haja ya kuregelewa. Mtume alayhi salatu wasalam moja kwa moja angesema kwamba huyo hakuachika, kwa maana hiyo namwache wakati anapoingia katika tohara. Tungefahamu kwamba talaka katika haidhi haipiti. Lakini kwa hadithi hii na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na tukio hili, twafahamu kwamba mwanamke aliachika japokuwa alikuwa katika haidhi, lakini tumefahamu kwamba si vizuri kumwacha mwanamke katika haidhi. Ndio akaambiwa Saidina Abdullah amregelee na amwache wakati atakapotahirika. Kwa hiyo tupenda kumweleza ndugu yetu huyu kwamba talaka ima moja ama mbili ama tatu, anapokuwa mwanamke katika haidhi inapita, lakini haipendezi kwa mwanamume kumwacha mke wake wakati anapokuwa katika haidhi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.